Zote huyo ndo Clatous Chama kakaangu.
Mdogo mdogo kwenye mbio za ubingwa, nafasi ya pili pale mmemshusha Azam.
Ndo maana yake mbio za ubingwa bado ziko pale pale, ndio bado tunaendelea katika kufukuzia. Kila mtu ashinde mechi zake, hatua mwisho kila mtu atahesabia amepata kitu gani. Aliovuna mabua atajulikana, aliovuna mahindi atajulikana. Nachoambia tu wana Simba zangu, tuendelee dua na sala tu, ndio vitu muhimu sana hivyo kakaangu. Mungu atatusaidia na tutafanikiwa tu kakaangu.
Ili upate ubingwa unatakiwa muombee adui yako njaa. Mechi ya kesho kutwa ya Yanga akidondosha alama tatu ni faida kwenu. Una kipi cha kuongea kuelekea kwenye hiyo mechi?
Kwenye mechi hizi za ligi za ndani mimi naombea tu mabaya. Wao watakicheza na Kunguru ligi ya ndani, mimi nakuaga nataka tu afungwe tu kwa kifupi. Sitaki washinde. Kwenye mechi za kimataifa zile kidogo na kwa vile ni Mtanzania, japo nakuwa niko Mtanzania, lakini wapambane. Kama zile za kimataifa wakienda kichwa kichwa ndo zao wenyewe tu, zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao. Wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Kakaangu.
Okay.
Au ushindi kama huu sana sana nashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi inakuja, mechi tough sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwai mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu. Tuangalie ile hali ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali klabu bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama akitaka koga, mama nini, baba chichamo nini, lakini nacho na kwa vile shafika na hii tarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka yote, tutaingia nusu finali kiuwepesi kweli kweli. Lakini yote nategemea wachezaji wangu wakijituma ile kisawasawa. Maisha sasa hivi ni kujituma. Wakijituma ile kisawasawa, lolote linawezekana. Ile hali tunampasua. Japo sasa hivi watu wanaongea tu kwamba ile ni timu kubwa na nini na nini. Tukija kumpasua ile hali najua atasema ile hali ile unga.
Ndio kauli yao.
Bosi, ushirikina umehusika leo, pengine mlizidiwa nje ya uwanja kabisa, bila hivyo matokeo yenu yangekuwa magumu siku ya leo.
Kaka, ushindwe na legee kwa nguvu za Yesu.
Kabisa. Sana tena zaidi.
Bwana, pasi milioni fresh.
Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya